Kutoa wewe ukamfanya ukaniacha mimi, ukaenda kwa wiki kijana mke. Kitu gani? Ndio mnataka muoane au? Ndio nakwambia sasa, ndio hamuoani na huyu hapa. Kama niko ndoa nitaenda. Mimi ndo mtoto wa mzee Ayubu, sitishiki kwa lolote. Mwanamke mwenyewe huyu. Wewe sasa, kwa taarifa yako, kama mtaoana labda sio mimi. Ha, uangalia kwanza visura vyao. Ha, kama tembele. Mwangalie nao nataka kuongea nini? He, unaniweza mimi mtoto mimi? Mimi mtoto wa mjini babu wewe, mwangalie nyo.
Yaani wanawake wengine wajifunzwa kwao ni watu tumesimama zetu hapa na starehe zetu. Alafu kumbe hii njia ndo kanapenda kaupita eh?
Kwa hiyo usiniambie kama una mwanamke.
Ah, sikia. Yule sio mwanamke wangu. Yaani yule unajua yule tulisoma naye. Tena yule kama sijakosea, kama sio darasa la tatu shule ya msingi, itakuwa ni darasa la pili. Sasa alikuwa ananipenda, mimi nilikuwa simpendi, ushaona? Sasa sijui kama pitaje hapa. Yule ana wivu tu mama, mimi nakupenda wewe. Rahma, achana naye yule. Si unaona mwendo wazimu tu kaongea ongea hapa. Kwanza umemwelewa yule? Sasa nimjibu nini wakati mimi simpendi? Ningekuwa nampenda ningemjibu. Alafu muone nimemwacha kabwatuka kama mbwa hapa.
Mbona umenizuia kuongea?
Sasa unajua wanakwambia hivi. Ukimjibu chizi nawe utaonekana chizi. Ndio maana nimekuzuia mpenzi wangu usije karibu pumzi yako. Yaani pumzi yako ipo kwa niaba yangu mimi. Uongee maneno mazuri kwa niaba yangu mimi. Sio kumjibu chizi kama yule. Sawa? Umejisave basi.